Wa kike wametaka mbinu shirikishi zaidi katika kukabiliana na ukatili wa kijinsia, wakionya kuwa visa vingi bado haviripotiwi licha ya hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali. Akizungumza katika kongamano la Women Achievers, mshauri wa rais kuhusu haki za wanawake Harriet Chiggai alisema mwanamke mmoja kati ya wanne huathiriwa na ukatili wa kijinsia, lakini visa vingi haviripotiwi kutokana na unyanyapaa, huku baadhi yao vikiishia katika mauaji ya wanawake. Chiggai aliwataka wazazi kuimarisha malezi ya watoto na akawahimiza Wakenya kuwachagua wanawake wengi zaidi katika nafasi za uongozi ili kutekeleza kanuni ya thuluthi mbili ya jinsia.
Treat us well. Because I am tired of talking about GBV. Who's tired like me? I am tired of crying with women who have been abused. I am tired of discussing femicide. And I've said, we are not going to sit in boardrooms again to discuss GBV and femicide. We must deal with these issues.
Take up leadership positions, political positions. You can make it. We can make it. Let's be the ones to shape the two-thirds gender rule. Let's make it happen. And thank you for rallying us to do that. And we will do it if we do what Honorable Chiggai said. Vote in another woman. Crown them as a woman.